Je, unajua? Jumatano ni siku ya kuichambua Biblia katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam.
Wapi? Biblia inachambuliwaje?
Inachambuliwa kwa kujifunza neno la Mungu kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, aya kwa aya na mstari kwa mstari. Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya kuichambua Biblia yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Hakika hutakuwa ulivyo ukisikiliza mafundisho haya hadi mwisho. Lakini kwanza sikia wimbo ufuatao.
Biblia pia yabadilisha waovu wapate kumjua Mungu. Neno hili chakula cha uzima, huwapa afya wenye udhaifu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, na uisha pia na kila nguvu, inatupa uzima wa milele. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, na uisha pia na kila nguvu, inatupa uzima wa milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Mungu wetu, una kila sababu tena ya kusema asante kwa wema na uaminifu wako ambao unatupa kuendelea kujifunza neno lako katika kitabu cha Ufunuo Yohana. Unatupa kutufundisha mambo yaliyofichika katika historia na jinsi yanavyohusiana na neno la unabii. Mpe kila mmoja wetu tena kuelewa yale yanayohusiana na kanisa la Sardi na majira yake katika historia, ili izidi kuwa faida kwetu katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa yale yote ambayo umetufundisha kabla. Mpe basi kila mmoja wetu kuyaelewa haya kwa namna iliyo rahisi kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Leo sasa tunakwenda moja kwa moja kuangalia juu ya waraka kwa kanisa linalofuata katika makanisa yale saba. Tumeshaangalia waraka kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, alafu kanisa lililoko Smyrna, tena kanisa lililoko Pergamo, na safari ya mwisho tulikuwa tunajifunza juu ya kanisa lililoko Thyatira. Leo sasa tutakuwa tunajifunza juu ya kanisa lililoko Sardi. Sura ya 3 sasa, Ufunuo Yohana mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Najua matendo yako ya kuwa na jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi. Nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Na watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa wale ambao tumekuwa nao tangu tulivyokuwa tunaangalia nyaraka hizi kwa makanisa saba, watakumbuka vizuri jinsi ambavyo tulijifunza kwamba kila waraka unakuwa umegawanywa katika sehemu saba, na ni rahisi kujifunza vizuri na kuelewa yaliyomo kama tutaangalia kila waraka katika sehemu hizo saba. Sehemu ya kwanza ya kila waraka inazungumzia juu ya mlengwa. Waraka huwa unaandikiwa nani? Tunapoelewa vizuri ule mji husika, lile kanisa liko katika mji gani na mambo gani yaliyokuwa yanauzingira mji huo, tunapata kuelewa vizuri zaidi juu yale mengine yanayohusiana na yatokanayo na waraka au maneno ya Bwana Yesu juu ya kanisa husika. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni mlengwa. Sehemu ya pili ni wasifu wa Yesu Kristo. Tulijifunza kwamba kwa kila barua au kwa kila kanisa anajitokeza akiwa na sura tofauti tofauti. Kwa Smirna kwa mfano, au kwa Efeso mstari ule wa kwanza anajitokeza, sura ya pili anajitokeza kama yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yaendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na kwa Smirna anajitokeza katika mstari wa 8 kama wa kwanza na wa mwisho aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Kwa Pergamo mstari wa 12, yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na kwa Thiatira, mwana wa Mungu aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Tulijifunza kwamba kujitokeza katika sura au wasifu tofauti tofauti kunakuwa na maana husika kuhusiana na kanisa lile ambalo linazungumziwa. Na hivyo tunapokuwa tunaangalia juu ya wasifu ambao Kristo Yesu anajitokeza kuhusiana na kanisa husika, kunakuwa na kitu tena cha kujifunza. Kwa sehemu ya pili ni wasifu wa Yesu Kristo. Sehemu ya tatu, sifa njema za kanisa. Sehemu ya nne, karipio. Sehemu ya tano, maelekezo kuhusu jinsi ya kufanya. Sehemu ya sita, ahadi. Sehemu ya saba, unabii kuhusiana na majira ya kanisa. Kwa hiyo leo tunakuwa tunaangalia juu ya kanisa la Sardi. Tulijifunza kwamba makanisa haya saba katika unabii yanakuwa yanazungumza katika unabii kuhusiana na yale ambayo yangetokea tangu wakati ule wa kumalizika kwa huduma ya Bwana Yesu duniani mpaka wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Kipindi chote hiki tangu wakati wa kumalizika kwa huduma ya Bwana Yesu duniani mpaka wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, kuna gawanyo katika nyakati saba ambazo zinahusiana kiunabii na makanisa haya saba. Kwa hiyo tuliangalia kwa undani sana jinsi ambavyo kanisa Katoliki lilivyokwenda na kuzama, kwa namna lilivyoibuka na kuwa mbali kabisa na vile lilivyokuwepo kanisa la kwanza, likawa katika upagani mzito sana. Tulijifunza mwishoni tulipokuwa tunaangalia juu ya kanisa la Thyatira jinsi ambavyo katika miaka hiyo husika ya unabii ambayo inahusiana na Thyatira kuanzia mwaka 590 mpaka mwaka 1517, jinsi ambavyo Biblia zilivyokuwa haziruhusiwi sasa katika kanisa Katoliki kusomwa na mtu yeyote, lakini Biblia moja tu iliruhusiwa katika kila kanisa, na Biblia hiyo moja ilifungwa kwa mnyororo kwenye madhabahu na kulikuwa hamna ruhusa kwa mtu yeyote kuichukua. Na hivyo neno lilikuwa haliko kabisa kwa watu, na hivyo watu wakaenda mbali kabisa na neno, na tukaona jitihada, na tukaona giza hilo lilivyosababisha hatimaye Uislamu kuingia katika dunia, na mambo mengi tuliyojifunza ambayo hatuwezi kuyarudia moja baada ya jingine. Lakini tunakumbuka jinsi ambavyo tunakumbuka juu ya padri mmoja ambaye ndio alianzisha habari zile za purgatory, aliyeitwa Tetzel, ambaye yeye ndiye alikuwa anasimamia kadi maalum zilizokuwa zinauzwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Petro. Na kadi hizo sasa zilikuwa zinauzwa. Mtu akitoa hela kidogo atapata kadi ya thamani kidogo, akitoa fedha nyingi atapata kadi ya thamani kubwa. Na kadi ile alivyokuwa anatoa fedha nyingi zaidi na kupata kadi ya thamani kubwa, ndivyo ilivyohesabika kwamba angesamehewa dhambi zake. Na kama angeweza kutoa hela kwa ajili ya ndugu zake na kununua kadi kwa ajili ya ndugu zake ambazo ziliitwa indulgences, basi angeweza kuwafanya ndugu zake watolewe purgatory au toharani na kupelekwa mbinguni kutokana na pesa ambayo alikuwa anaitoa. Na hapo ndipo chanzo cha misa za wafu, kitu ambacho kilikuwa mbali kabisa na Biblia. Sasa leo tunakuwa tunaangalia juu ya kanisa la Sardi ambalo kiunabii linakuwa linaanzia mwaka 1517 mpaka mwaka 1750. Na kuna mengi ya kujifunza hapa, jinsi ambavyo hatimaye alitokeza Martin Luther ambaye alikwenda kinyume kabisa na mafundisho ya Kikatoliki yaliyokuwa kinyume na neno la kweli. Na Sardi, neno Sardi katika lugha ya asili maana yake wale wanaotoroka, wale wanaotoroka. Kwa hiyo tutaweza kuona huko mbele tunapokuwa tunaangalia juu ya sehemu ya saba kuhusiana juu ya unabii kuhusiana na majira ya kanisa, jinsi sasa Martin Luther na wengine walivyotoroka kutoka katika kanisa Katoliki na kuanzisha Evangelical Church au kanisa la Kiinjili. Sasa twende sasa hatua kwa hatua ili tupate kuelewa mambo mengi zaidi. Kwanza tutaangalia juu ya mlengwa. Mlengwa hapa ni kanisa la Sardi. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Kama kawaida tunapata kuelewa vizuri yale yanayohusiana na kanisa husika, tukifahamu mji huu na historia yake na yale yaliyokuwa yanaambatana na mji. Mji wa Sardi kama miji ile mingine ilikuwa katika Asia ndogo ambayo tumekuwa tukiangalia tena na tena juu yake, ambayo miji ilikuwa ni karibu katika eneo lile la Uturuki ambalo tunalifahamu leo katika ramani zetu. Mji wa Sardi ulikuwa ni mji ambao ulipata umaarufu miaka kama 500 hivi kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Yohana. Lakini ulipita katika misukosuko mengi sana mji huu ya kubomolewa na kuharibiwa kabisa, kutokana na jinsi ambavyo umaarufu wake ulivyowafanya wafalme mbalimbali kuweza kutamani kuuteka na kuwa mji ulio chini ya himaya zao. Baada ya kupata umaarufu huo miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Yohana, mji huu ulipitia misukosuko kama tulivyodokeza, na ulitekwa na mfalme ambaye aliitwa Cyrus wa Uajemi, na mfalme huyu sasa aliuteka mji huu, na muda si mrefu baada ya kuwa umetekwa na mfalme huyo, akawa amekuja tena mfalme mwingine maarufu aliyeitwa Alexander the Great au Alexander Mkubwa, ambaye alikuja kuuteka tena. Kila wakati mji huu ulipokuwa unatekwa, kulikuwa na vita vikali sana kati ya majeshi ya mfalme aliyekuwa na umiliki na yule aliyetaka kuuchukua. Kwa hiyo majengo yalibomolewa, yaliharibiwa sana sana na kuvunjwa kabisa kabisa na kubaki vifusi. Kwa hiyo Sardi wakati mwingi ilikuwa ni mji ambao ulikuwa unajengwa tena alafu unabomolewa tena, unajengwa tena alafu unabomolewa tena, na wale wanauteka wanaujenga tena. Hatimaye mwaka wa 17 baada ya Kristo, mwaka wa 17 baada ya Kristo kulingana na historia, kulitokea tetemeko moja kubwa sana ambalo liliweza kubomoa mji wa Sardi na ukawa kifusi kitupu. Sasa huku nyuma ulikuwa umeshabomolewa mara chungu mzima na kujengwa tena. Sasa mwaka huu wa 17 tena ukawa umebaki tena kifusi kutokana na tetemeko. Baada ya kubaki kifusi kutokana na tetemeko, mfalme mmoja aliyeitwa Tiberia, mfalme huyu aliyeitwa Tiberia sasa ndiye ambaye alikuja tena kuujenga, Mfalme Tiberia wa Rumi alikuja kuujenga tena mji huu, alafu tena wakazi ndio wakaanza kuwepo tena. Na sasa ni mji ambao ulikuwa unabomolewa alafu unajengwa, unabomolewa alafu unajengwa. Kwa hiyo hapa kiunabii, kama tutakavyoweza kuona huko baadaye, ilikuwa inazungumzia juu ya kanisa Katoliki ambalo lingekuja kubomolewa, lingekuja kufumuliwa kama kwa tetemeko, alafu kitu kipya kikajengwa kutokana na kile kilichokuwa kimefumuliwa. Kwa hiyo Haya yalikuwa yanatokea juu ya mji wa Sardi na kanisa la Sardi ambalo lilikuwepo hapa Sardi. Kwa nabii ilikuwa anazungumzia mambo yatakayokuja kutokea baadaye katika kanisa Katoliki ambalo lingekumbwa na tetemeko kubwa sana, alafu likabomolewa na kitu kipya kikajengwa kutokana na Martin Luther ambaye tutaona habari zake huko mbele tutakapokuwa tunaangalia zaidi kuhusu unabii. Lakini labda jambo moja la kuangalia vizuri hapa kuhusiana na Sardi. Sardi hapa, wakazi wa Sardi walikuwa wanaabudu mungu mke aliyeitwa Cybele. Cybele, Cybele. Kama tulivyodokeza, miungu ya kipagani ililetwa ndani ya kanisa Katoliki, na ndio ilikuwa mwanzo wa masanamu kuja kanisani nyakati zile za Konstantini. Kila mmoja na miungu yake aliileta kanisani, na hivyo upagani ukachanganywa na Ukristo. Sasa hapa Sardi ndio ilikuwa kama makao makuu ya huyu mungu mke aliyeitwa Cybele, ambaye hatimaye aliabudiwa sehemu nyingine nyingi duniani, na watu wakachukua sanamu zake na kuzipeleka huko na kubadilisha jina lake kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Huyu mungu wa kike au mungu mke Cybele, huyu ndiye ambaye hatimaye aliingia katika kanisa Katoliki na akafanya mwanzo wa Bikira Maria kuitwa mama wa Mungu. Huyu Cybele, huyu mungu mke, alikuwa ni mungu wa kipagani tu, na hawa waliokuwa na waabudu miungu wa kipagani waliamini kwamba huyu mungu mke Cybele alikuwa ni mama wa mwana wa Mungu. Na wakati wote sanamu ya Cybele ilipokuwa inaonekana mahali popote, ilikuwa ni ina picha ya mwanamke aliyepakata mtoto. Ilikuwa ni sanamu ya kipagani tu, sanamu ya mungu huyu aliyeitwa Cybele, ambayo waabudu miungu wa Sardi waliamini kwamba huyu Cybele alikuwa ni mungu na alikuwa ni mama yake mwana wa Mungu. Na vile vile waliamini kwamba ni bikira. Kwa hiyo waliamini huyo mungu wao alikuwa bikira, lakini pamoja na ubikira wake alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa Mungu mwingine, na huyo akaitwa sasa ni mama wa mwana wa Mungu. Katika upagani tu akawepo huyu mungu sasa aliitwa Cybele. Huyu mungu Cybele sasa aliabudiwa karibu dunia nzima nyakati hizo, lakini makao ya ibada zake, makao yake makuu ya ibada zake au asili yake ilitokea hapa Sardi, na hatimaye akawa ameendelea kuabudiwa kila mahali. Utaweza kuona kulikuwa na miungu mike, walikuwepo miungu wa kike wengi nyakati zile za Biblia, kama ambavyo tunavyoweza kuona Artemi wa Efeso, tunavyoweza kuona katika Matendo ya Mitume. Tuliangalia juu ya miungu hiyo kina Artemi wa Efeso tulipokuwa tunaangalia juu ya kanisa la Efeso huko mwanzoni tulipokuwa tunaangalia waraka kwa kanisa lililoko Efeso. Na hapa tunaona kwamba huyo Artemi wa Efeso alikuwa ni mungu mke. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 19, Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari ule wa 23 kuendelea inazungumzia juu ya mungu huyu wa Efeso. Lakini tusome mstari wa 27. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu. Unaweza kuona huyu sasa mungu mke aliitwa Artemi. Nyakati hizi kulikuwa na miungu ya kike ambayo si watu walio hai, lakini ni masanamu tu ambayo yalichongwa na wanadamu, lakini yalivyokuwa yamechongwa yakawa yamechongwa kwa sura za kike yakiwa na matiti na kadhalika. Sasa hapa kulikuwa na mafundi waliokuwa wanachonga hii sanamu ya Artemi wa Waefeso. Sasa katika majira haya, katika sehemu ya Sardi, hapa kulikuwa ni chimbuko la mungu mke mwingine kuacha Artemi ambaye kimsingi alikuwa wa Waefeso. Lakini kwa Sardi alikuwepo huyu sasa Sibele, ambaye naye sasa kwa wapagani hawa walichonga sanamu yake kama nilivyodokeza, akiwa na sura ya mwanamke bikira kwa mawazo yao, na amekumbatia mtoto ambaye waliamini huyo mtoto ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo huyo mama ni Mungu, alafu huyo amekumbatia mtoto ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye naye waliamini ni Mungu. Huyo aliyekumbatiwa ni mtoto, lakini waliamini vile vile ni Mungu. Kwa hiyo kwa maana nyingine walimwita huyu Sibele mama wa Mungu. Walimwita mama wa Mungu. Yeye mama mwenyewe ni Mungu, lakini wakamwita mama wa Mungu. Kwa hiyo akaendelea kuabudiwa na wapagani hawa sehemu nyingi sana. Akapata umaarufu sana huyu mama wa Mungu Sibele. Na watu wakawa wanaamini kwamba kama utakwenda kumwomba huyu mama ana uwezo mkubwa sana kwa jinsi ambavyo alimzaa mtoto huyo wa Mungu akiwa bikira, na hivyo ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kuwasaidia watu. Kwa hiyo imani hizo zikasambaa kila mahali na zilikwenda mpaka Misri. Kule Misri huyo mungu wa kike akawa anaitwa Isis, ISIS, Isis. Mpaka kule India alikuwa anaitwa Isi, ISI. Kule Rumi alikuwa anaitwa Fortuna, Fortuna, alikuwa anaitwa Fortuna. Majina kama ya kike, majina ya kike kama Fortunata ambayo tunafahamu saizi yanatokana na huyu mwanamke, huyu mungu wa kike, ambayo majina hayo yametokea sehemu hizo pia. Na alitokea kule Rumi, Mungu huyu Sibele alipewa majina tofauti. Kule Rumi aliitwa Fortuna, na kule Ugiriki aliitwa Ceres, Ceres. Alikwenda mpaka China ambako alijulikana kama Shingmo, Shingmo, Shingmo. Lakini alikuwa ni mama huyo huyo Sibele ambaye alijulikana kama mama wa Mungu. Sasa kama tulivyotangulia kudokeza, Katoliki ilikuwa hakuna tena Biblia. Sasa kulikuwa na Miungu imeingia kabisa ndani ya kanisa, na moja kati ya miungu sasa iliyoingia ndani ya kanisa nyakati hizi ikiwa na chimbuko kutoka Sardi, ndio hatimaye ilisambaa duniani kote nyakati hizo, alikuwa ni mungu Sibele, ambaye sasa alivyoingia akahusishwa haraka sana na Bikira Maria, wakaona kama wanafanana fanana. Kwa hiyo Bikira Maria jinsi alivyokuwa amemzaa mtoto Yesu ambaye alijulikana kama mwana wa Mungu, mara moja akapewa jina kwamba huyo Bikira Maria ni mama wa Mungu. Na wapagani na hawa waliokuwa wako ndani ya kanisa wakaumana vizuri kabisa katika imani hiyo. Ni imani ya miungu ikawa imeingizwa ndani ya kanisa, na huo ndio ulikuwa mwanzo sasa wa Bikira Maria kuhesabika kama mama wa Mungu na kuwa na imani hiyo kwamba alimzaa mtoto mmoja tu, hakuwa na watoto wengine, kitu ambacho ni kinyume na Biblia. Biblia inasema walikuwepo watoto wengine waliozaliwa waliokuwa pamoja na Yesu. Lakini katika imani za Kikatoliki mpaka leo hilo haliaminiki, ambalo lilitokana na huyo mungu Sibele wa kike ambaye wao walijua alikuwa na mtoto mmoja tu. Lakini maandiko yananena waziwazi juu ya watoto wengine waliozaliwa na Bikira Mariamu. Kwa kuangalia sura ile ya Mathayo 12 mstari ule wa 46 mpaka mstari wa 47. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wakataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Kwa hiyo hapa inazungumzia mama yako na ndugu zako. Mama yako na ndugu zako wanataka kusema nawe. Sasa hawa ndugu zake ambao walikuwa ni ndugu ambao walizaliwa na Mariamu baada ya kuwa amemzaa Yesu, wanatajwa majina yao vizuri katika Marko sura ya 6. Marko sura ya 6 mstari ule wa 3. Huyu siye yule seremala, hapa anazungumziwa Yesu. Huyu siye yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na mambo yake, yani mambo yake dada zake hawapo hapa Petro? Wakajikwaa kwake. Kwa hiyo hapa alikuwepo Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, alikuwepo dada zake wengine ambao hao nao walizaliwa, baada ya Yesu, kama inavyotajwa pia katika Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 55 mpaka mstari wa 56. Sasa kama tulivyozungumza, tulivyojifunza hapo mwanzo, Kulikuwa hakuna Biblia tena, Biblia ilikuwa hairuhusiwi kusomwa. Kwa hiyo huyu Mungu Sibele alivyoingia, basi watu wakakumbukia tu jinsi ambavyo waliwahi kusikia habari za Bikira Mariamu na wakamhusisha moja kwa moja na huyo Mungu. Ndipo walipoanza kuitwa mama wa Mungu, na hata watu kumgeukia katika maombi na kumwendea kama kuiendea ile sanamu. Kwa hiyo kimsingi sanamu ilikuwa inaendewa, haikuwa hata sanamu ya Bikira Maria, ilikuwa ni sanamu ya huyo Sibele, ilikuwa sanamu ya huyo Mungu mke. Kwa hiyo ibada ya miungu wazi wazi ilikuwa ndani ya kanisa Katoliki, na walikuwa wanamwendea huyo Sibele na kumuita mama wa Mungu, ambaye alihusishwa katika ujinga na huyo Bikira Mariamu, kwa jinsi ambavyo sifa zao zilivyoonekana eti zinafanana, na wakaamini vile vile kwamba Bikira Mariamu hakuwa na watoto wengine, lakini alikuwa tu na mtoto mmoja, kama huyo Sibele alivyokuwa amekumbatia tu mtoto mmoja kifuani katika sanamu yake. Kwa hiyo hapa sasa tunaona juu ya hali ya Sardi iliyokuwepo na jinsi ambavyo ilivyoumana vizuri sana na ule upagani wa Sardi ilivyoumana na kanisa lilikuwepo Sardi, na hata watu wakawa wanamwabudu Mungu Sibele kana kwamba ni ibada iliyo ya kweli, kumbe ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo ndio maana inatajwa kwamba kanisa hili lilikuwa limekufa kama inavyotajwa hapa katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako ya kuona jina la kuwa hai, nawe umekufa. Ilikuwa inaonekana kama Ukristo bado upo, lakini kimsingi kulikuwa hamna Ukristo tena, lakini ilikuwa ni ibada ya miungu tu kawaida. Ndio maana wapagani wote walikuwa wameingia ndani ya Katoliki na wakaumana vizuri tu na hakukuwa na tatizo lolote. Miaka nenda miaka rudi, bado upagani umekuwa umeendelea kufumana vizuri au kuumana vizuri na Ukatoliki bila tabu kubwa. Na haya yote yalianza tangu wakati huo wa nyuma sana. Sasa baada ya kufahamu juu ya Sardi na jinsi walivyokuwa wanamwabudu huyu Mungu Sibele, sasa tuende hatua kwa hatua ili tuzidi kuelewa kwa kuangalia sehemu hizo nyingine. Sasa hapa tumeangalia juu ya mlengwa kanisa lililoko Sardi. Tuangalie sasa wasifu wa Yesu Kristo hapa. Yesu Kristo anajitokeza hapa kama nani? Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nyota saba kama ambavyo tumekuwa tukijifunza huko nyuma, nyota saba zilikuwa zinazungumzia juu ya watumishi wa Mungu saba. Walikuwa wanazungumzia watumishi wa Mungu saba au hawa ambao wanatajwa kwa jina malaika. Neno malaika linatumiwa sehemu zote hizi, malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Neno malaika lina maana mjumbe wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Mungu, ni mjumbe wa Bwana wa majeshi kama maandiko yanenavyo katika Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Kwa hiyo Anajitokeza hapa kama yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Maana yake watumishi wote wa Mungu wako chini ya Yesu. Yesu Kristo ndiye anaitwa mchungaji mkuu wa kondoo. Kondoo wote si mali ya mtu yoyote, lakini kondoo ni mali ya Bwana Yesu. Alimwambia Petro, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Kwa hiyo mtu yoyote anaposema, oh, wanakuja kuniibia kondoo, wanakuja kuniibia kondoo, haelewi vizuri hata kondoo hawa ni wanani. Kondoo kimsingi ni wa Bwana Yesu, kondoo si mali ya mwanadamu. Na mtu yoyote anapewa tu kuchunga kondoo, kulisha kondoo. Pale inapoonekana afanye kazi inayostahili mbele za Yesu, anaweza kunyang'anywa kondoo hao wakapelekwa sehemu nyingine ili wakapata majani mabichi, malisho mema. Sasa anasema Yesu Kristo yeye ndiye mwenye hizo roho saba za Mungu. Ina maana yeye ndiye mwenye hizo nyota saba. Nyota saba ndio inazungumzia hawa malaika au watumishi wa Mungu. Hawa ni mali yake, wako mikononi mwake. Yeye ndiye mchungaji mkuu wa kondoo, na hao wengine wanafanya tu kwa maelekezo kutoka kwake. Sasa anakuja hapa kama aliye juu ya watumishi wote wa Mungu. Kaka zangu, dada zangu, hapa tunajifunza neno moja kwamba lolote lile tunalosikia kwa yeyote anayejiita mtumishi wa Mungu, lazima tulipime na maneno ya Yesu. Lazima tulipime na maagizo ya Bwana Yesu. Lazima tulipime na neno la Mungu, kwa sababu awa yeyote ambaye ni mtumishi wa Mungu yuko chini ya Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndiye mchungaji mkuu wa kondoo. Pale ambapo tunaanza kupewa maelekezo ambayo hayalingani na maelekezo ya Bwana Yesu, sasa tunajua moja kwa moja huyo hawezi kuwa mtumishi wa Yesu, hawezi kuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu nyota saba ni mali yake, nyota saba ziko mikononi mwake. Huyu ndio kichwa cha kanisa, Bwana Yesu. Maelekezo yote na maagizo yote kimsingi yanatoka juu kwa Yesu. Haya ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Neno roho saba linazungumzia utimilifu ambao uko katika Roho Mtakatifu. Utimilifu ambao uko katika Roho Mtakatifu. Utimilifu katika karama, utimilifu katika maongozi yote, kuongoza na kukutia katika kweli yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Nitakufundisha yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Utimilifu wa kazi za Roho Mtakatifu. Sasa ndio hiki kinachotajwa, aliye na hizo roho saba za Mungu. Yesu Kristo yeye ana utimilifu wa kazi za Roho ndani yake. Watumishi wengine wa Mungu hawana utimilifu huo. Katika Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 34, namzungumzia Yesu hapa. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu yanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Hapa inazungumzia juu ya Yesu ambaye yeye roho aliyekuwa juu yake hakuwa kwa kipimo. Lakini watumishi wengine wa Mungu wanakuwa na vipawa kwa kipimo tu, hawana utimilifu ule wa vipawa vyote vya roho vilivyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Watumishi wengine wote wanapewa kipimo tu cha vipawa na wanakuwa hawana utimilifu wa vipawa au kazi za Roho ndani yao kama ilivyokuwa kwa Yesu. Sasa Yesu ndiye mwenye roho saba za Mungu. Maana yake kwa Ukamilifu wa kazi za roho zilizoko ndani mwake, ndiye ambaye anaweza kuelewa kwenye matatizo hapa, kuna matatizo hapa, kuna kweli hapa, kuna watu wamekengeuka kwenda kushoto au kulia na kuiacha kweli na kuliacha neno lake. Na huyu ndiye ambaye maongozi yake ni ya mwisho, maelekezo yake na hukumu zake ni za mwisho juu ya kanisa. Kwa hiyo anakuja kwa kanisa la Sardi ambalo sasa lina jina kuwa ni hai, kumbe limekufa. Anakuja akiwa na utimilifu wa vipimo, utimilifu wa vipawa vya Roho katika kulichunguza na kulibomoa ili lipate kumegeka tena na kujengwa upya, kwa sababu limekufa. Na anakuja akiwa ni juu ya yeyote yule ambaye anajiita ni mtumishi wa Mungu, yeyote ambaye anajiita ni nyota wa Mungu. Anakuja juu yake akielekeza kwamba hii ndio, hii sio. Kwa hiyo kimsingi hapa Yesu Kristo alikuwa anakuja kuwakemea hao ambao walikuwa wamejipa majina ya kila namna na kujiona wao ni watumishi wa Mungu. Papa nyakati hizi alikuwa anaaminika kwa mambo mengi ya kiajabu ajabu ambayo yalikuwa na lengo la kuwafanya watu waamini na kupokea chochote kinachotoka kwa Papa na wasisikie vinginevyo. Kwa hiyo kwa mfano, watu walikuwa wanaamini Papa alikuwa akiamka asubuhi, kila akiamka asubuhi walikuwa wanaamini hivyo. Hata wengine mpaka sasa bado wanaamini uongo namna hii. Walikuwa wanaamini kwamba Papa akiamka asubuhi anakuta barua kutoka kwa Mungu ambayo imewekwa mezani pake ikimpa maelekezo ya kufanya kwa siku hiyo nzima. Eti anasoma maelekezo kutoka kwa Mungu kwa barua hiyo, alafu anafanya kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo Yesu sasa alikuja kama ambaye yuko juu ya kila anayejifanya ni mtumishi wa Mungu, na alikuja sasa kuchunguza kanisa la Sardi na kulikosoa na kulibomoa ili kanisa lake lipate kujengwa tena. Maana yeye ndiye mjenzi wa kanisa lake, anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba. Baada ya kujua sasa Yesu Kristo anavyokuja kama yeye aliye na roho saba za Mungu na tena yeye mwenye nyota saba, sasa tupige hatua tena. Sifa njema za kanisa. Sifa njema za kanisa. Sifa njema za kanisa. Sura ya 3 mstari ule wa sura ya 3 hapa sasa, mstari ule wa 4 tunaona juu ya sifa njema za kanisa. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Kanisa lilikuwa limekufa, lakini walikuwepo watu wachache katika kanisa hilo lilikuwa limekufa la Katoliki, ambao bado walikuwa wanautafuta uso wa Mungu, ambao walikuwa bado wanalenga kukaa katika mapenzi ya Mungu. Na hao walikuwepo Sardi nyakati zile za Yohana, na vile vile katika unabii sasa walikuwa wanazungumziwa hawa akina Martin Luther ambao tutaona habari zao si muda mrefu sasa. Kwa hiyo walikuwepo wachache tu wamebaki ambao walikuwa bado wanamcha Mungu aliye hai, kama tulivyoona kule Thyatira jinsi ambavyo walikuwepo wachache ambao walikuwa hawako tayari kuchukuliwa na mafundisho ya Jezebel. Sasa hapa tunajifunza tena, wakati wote hata kanisa linapokuwa limekufa, lina hali mbaya sana kiroho, Bado watakuwepo wachache wasioyatia mavazi ya uchafu ambao watakuwa wamemaanisha kukaa katika kweli, na hawa wamekuwepo nyakati mbalimbali katika kanisa na katika kanisa moja tofauti, katika makanisa mbalimbali, hata yale ambayo yako hoi kabisa, wamekuwepo watu wengine ambao wamekuwa haridhiki na uchafu ulioko na wakawa wanataka kukaa katika mapenzi ya Mungu. Wachache hawa walikuwepo sasa Sardi wakati wa Yohana, na katika unabii ndio hao ambao walikuwa kina Martin Luther na wengine. Sasa baada ya sifa njema za kanisa, sehemu inayofuata ni karipio. Sehemu ya 4 sasa ni karipio. Karipio juu ya Sardi linaanza mstari ule wa pili mwishoni. Najua matendo yako ya kuwa na jina la kuwa hai na wamekufa. Uwe mwenye kukesha ukaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Hapa inazungumzia jinsi ya kufanya ambayo tutaiona mbele kidogo. Sasa maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Matendo yao, matendo ya kanisa hapa la Sardi hayakuwa yametimilika. Kanisa lilikuwa lina jina kuwa ni hai, lakini limekufa. Sasa hilo ndio karipio la Yesu kuhusiana na kanisa. Kanisa hili sasa, kama tulivyoweza kuona, walikuwa wanamwabudu Mungu Sibele ndani. Mungu Sibele alikuwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo walikuwa waabudu miungu tu kama wapagani wengine. Kwa hiyo katika mazingira namna hiyo sasa, walikuwa hawana uhai wowote wa kiroho ndani, na hivyo karipio lilikuja kwa kanisa la Sardi kwa jinsi walivyokubali kupokea miungu ndani ya kanisa, na wakachukuliwa na upagani uliokuwa umelizunguka kanisa katika mji wa Sardi. Una jina kuwa ni hai lakini umekufa. Hilo ni karipio. Sasa twende tena katika, tutapata picha nzuri zaidi tutapokuwa tunaangalia juu ya nabii hapa mbele kidogo. Baada ya kuangalia karipio, sasa sehemu ya 5, maelekezo kuhusu jinsi ya kufanya. Maelekezo jinsi ya kufanya ambayo yanatajwa hapa kwa kanisa la Sardi. Mstari wa pili sasa, uwe mwenye kukesha ukaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Mstari wa 3, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Hayo sasa yote ni jinsi ya kufanya. Mambo mengi hapa yalikuwa ameshakufa kabisa katika kanisa, na mengine tena yalikuwa yanataka kufa. Kama tukavyoweza kuona mbele, hali sasa ikawa mbaya zaidi. Hawakutubu, lakini hali ikawa mbaya zaidi. Tutaweza kuona jinsi ilivyokuja kutokea huko baadaye tutakapokuwa tunaangalia kwenye unabii hapa. Sasa inatajwa hapa, kama ingetokea kwamba wangekumbuka yale yaliyomo kwenye Biblia na wakayaweka peupe na wakaanza kuyatendea kazi na kuyaimarisha yaliyosalia ambayo nayo alikuwa anataka kufa, sasa rehema za Mungu zingekuwa kwao. Lakini anatoa ahadi hapa juu ya majina machache tu katika Sardi, watu wasiotia mavazi ya uchafu, mstari wa 4 kuendelea.
Na watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Kama tunashinda bila kujali kwamba tunakaa katika misimamo yetu ya neno, hata kama ni wachache, tutavikwa mavazi meupe. Na Bwana Yesu atakiri majina yetu mbele za Baba. Tunapaswa kusimama katika kweli ya neno hata pale tunapoonekana tumebaki peke yetu mjini. Tumebaki peke yetu. Makanisa mengine yote yanayotuzunguka yako katika uchafu. Tunapaswa kusimama katika kweli, kwa sababu si swala la wingi katika kuingia mbinguni. Mungu ataangalia, hatapunguza viwango ili mradi tu watu wengi waingie mbinguni. Wakati wa safina, wakati wa Nuhu, waliingia watu 8 tu katika safina, na milioni kwa mamilioni watu wengine waliangamia. Kumbe basi hapa si swala la wingi. Sodoma na Gomora yote iliangamizwa, akatoka Lutu na mkewe na binti zake wawili tu. Hata baadaye mkewe alipoangalia nyuma akiwa bado anatamani anasa za Sodoma, akawa amegeuka naye kuwa nguzo ya chumvi. Kumbe basi Mungu hataangalia wingi, lakini ataangalia viwango vyake. Tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tusifuate viwango vya watu wanaotuzunguka. Tukianza kusema mbona makanisa mengine yanaruhusu kufanya hivi na vile, mbona makanisa mengine yanaruhusu kufanya hivi na vile, ni sisi tu tunafanya hivi na vile. La msingi ni kuangalia, je, neno linasemaje? Kama neno linatuambia kufanya hiki au kile, basi tulifanye neno hilo hata kama makanisa mengine yote yako kinyume nasi. Siku ya siku tutahesabika miongoni mwa washindao na tutavikwa mavazi meupe. Walikuwepo watu wachache katika Sardi ambao wao hawakutaka kutafuta ukombozi, hawakutaka kuendana na yale ambayo yalikuwa yanafanywa na watu wote, na hawa Kristo akasema hawa watavikwa mavazi meupe na majina yao Bwana Yesu atayakiri mbele za Baba aliye mbinguni. Kuna gharama kuweza kuwa na misimamo ya namna hiyo, kuweza kusimama katika kweli pale ambapo wengine wote wako kinyume. Ni gharama kufanya hivyo, lakini ndio njia pekee ya kwenda mbinguni. Bwana tusaidie kwa gharama yote. Tutakaa katika viwango vya kweli bila kujali yanayotuzunguka katika jina la Yesu. Sasa 7,